Mshushe hapo chini. Studio nitengeneze mambo huko yawe yanaenda vizuri. Usikate kama shoka na ni muziki. Kama unashusha basi unapunguza kidogo. Basi muda huo mtamwacha peke yake na mpambe wake, kama naye, kama hana yeye mwenyewe atakuja kwa siku hiyo kutoka huko anakuja huku mpaka madhabahuni atapanda. Tunaomba njia. Mashemasi tusaidie watoto. Tusije tukaona tena tunaingia kwenye nani, mtoto amekanyagwa mguu mara mfanya nini. Basi taratibu hiyo hiyo sasa acheze mwenyewe na kupanda madhabahuni. Studio tulete. Waingilie hapa. Basi mnaomba muingilie huku sasa, kwa sababu mtaingilia huku taratibu. Hili jukumu ni la kwako leo. Leo ni siku yako. Haya, twende. Haya, njoo. Njoo sasa. Njoo. Vigelegele kina mama, vigelegele. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende. Wewe, wewe, wewe.
Asante sana. Asante. Studio, studio, studio. Unapata mawasiliano, ndio mambo yanakaa vizuri. Asante sana. Kijana amependeza vizuri kabisa.
Amependeza.
Na kweli tokea ameanza kufurahi leo inaonekana sura yake imebadilika sana, imekuwa katika furaha.
Amependeza.
Mpaka mavazi yake yamekuwa katika furaha.
Amewaka.
Lazima kuna kitu natarajia. Lazima kuna kitu nataka tutambulishe.
Ndio.
Lazima kuna kitu anataka kuongea.
Kabisa.
Lazima kuna kitu anataka aseme. Aseme asiseme. Aseme asiseme. Mpe maiki tuone.
Yeah.
Mpe maiki tuone. Kwa kweli. Rudi nyuma kidogo. Sogea kidogo huku. Huku kwangu kidogo. Hapo hapo sana. Hapo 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 hapo. Kwa kweli amependeza hajapendeza? Suti yake sijui inafanana na nini.
Inafanana na ndevu zake, inafanana na ndevu na ndevu zinafanana na koti lake, si ndio? Kwa kweli kijana kimependeza, kimenona. Kijana amenona, makofi kwake tafadhali. Alafu nashangaa sana yeye leo anajiamini sana. Hivi kuna nini? Mbona anajiamini sana? Leo lazima kuna jambo leo. Leo kwa heki kuna jambo. Na hii tabasamu sijawahi iona mahali pengine popote, ni hapa tu leo. Eti kijana, hii tabasamu hii, meno yanaonekana mara kwa mara. Lazima kuna jambo kubwa. Kuna jambo kubwa. Wapungie watu mikono tuone kama naweza. Ni kwa ujasiri sana. Yaani ni kwa ujasiri mkubwa sana. Asante sana. Hebu tumpe nafasi ajitambulishe na kuwasalimia Watanzania wenzie na Wakristo wenzie na walokole wenzie na watu wote, ndugu jamaa na marafiki, awapungie mikono awasalimie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha nilionayo siwezi kuielezea. Kwa majina yangu naitwa Eki Sanga, ni mtoto wa mchungaji Willy MBWILO.
Mtoto wa mchungaji Willy MBWILO.
Mimi ni kijana niliokoka, niko mahali hapa namtumikia Yesu mahali hapa.
Jamani, shangilia tena.
Lakini pia kuna mengi yaliyomo. Wengi wao wananijua kwa jina la kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukute mwingine hanijui kwa hilo jina la Eki, mwingine ananijua kwa jina la Mwendokasi. Jamani, mimi naitwa Eki au ukipenda niite Mwendokasi, lakini jina ambalo limeandikwa mbinguni naitwa Eki Sanga.
Haleluya. Makofi kwake tafadhali, makofi. Sasa Eki Sanga, tunaomba tukuulize maneno mawili matatu kwa kweli, maana hujawahi kuhubiri, lakini leo naona umeshika maiki, ni kama unataka kuhubiri hivi.
Ina
Ni kama unataka kuhubiri hivi leo. Sasa nataka nijue mahubiri yako leo, unataka uhubiri nini leo?
Hubiri langu leo ni kwamba namtambulisha ndugu yangu, rafiki yangu kwa jina jepesi sana, mchumba wangu.
Kumbe mahubiri yake leo ana utambulisho wa rafiki yake, kipenzi chake cha ndoa cha baadaye. Sasa hii mic na yenyewe inasumbua kumtambulisha vizuri. Hebu mtambulishe. Yes, yes.
Mpenzi wangu.
Yes.
Ni kweli ni mpenzi wangu, mchumba wangu anaitwa Sofia Siwale.
Achia, achia, achia. No!
Waliponishukia chini hawakujua nina Mungu, wanashangaa nimeota imekuwaje?
No!
Waliponifukia chini hawakujua mimi wanashangaa nimeota imekuwaje?
Hebu tuende tumbariki. Tumbariki twende. Tumbariki twende. Tumbariki.
Walinipiga vita nisiende mbele.
Katika jina la Yesu. Nimeona hapa amefungulia tumbo, yuko tayari kuruka leo. Maana amesema leo ni siku ya utambulisho wa maisha yake yanapoanza kubadilika kuwa mtu mzima. Anataka abadilike awe mtu mzima, lakini anataka abadilike wakiwa na nani? Ni nani anataka mbadilishe? Ni nani amtangaze? Alafu wale wapambe wengine akishamtangaza basi tutawaruhusu nao wakamlete aliko. Haleluya tena. Haya, mtambulishe ni nani? Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Sofia Siwale.
Vigelegele, vigelegele.
Ni Mungu, ni Mungu,
Ametenda, sio mimi,
ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu.
Sio mimi,
Ni
Haya, tendawili, tendawili, Moja ongeza moja Ni moja.
Tega. Mbili.
Leo zinataka ziwe moja ongeza moja ni ngapi? Zinataka zianzie moja kuwa moja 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 ziwe moja, moja nyingine ya hapa, moja nyingine ya pembeni. Haleluya! Sasa wale wapambe, wale wapambe, wale ambao hawawezi kutulia, wale wanaoweza kumleta yule binti ndani ya nyumba, wale waliochangamka, wale walio na furaha, wale wasio na wivu, wale wenye mioyo safi, wanapopata wenzao mafanikio wamshangilie Yesu. Haya sasa, taratibu mlete huyo waliyemsema jina lake, mimi siwezi kulitaja. Waliyemleta mlete katika nyumba. Studio, lete kale wimbo, mlete, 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 mlete studio. Wewe. Sawa.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, hadi wangenimeza hai.
Twende.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, hadi wangenimeza hai.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, bado yangenimeza hai.
Mlete mwingize.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. The enemy came like a flood, ukanipa ushindi, ukanitengenezea tabasamu, sasa ni mshindi.
Yeah. Haya sasa studio. Haya sasa, unajua mwanamke anakuwa anatoka kwao anaenda kwa Eki. Kwa hiyo ndio maana panaanza kuuma, hata kuondoka kwao kunakuwa ni kazi. Abebe virago, anaanza kusema nibebe hiki nikiache, nibebe hiki nikiache, hiki nibebe nikiache. Haya, studio hapo nafasi ndani, hapo nje iwe wazi nafasi. Tunaomba basi wape nafasi kuingia sasa, kama wako tayari. Wako tayari? Jaki, wako tayari? Wako tayari? Haya, wape ule wimbo waliochagua, walete waingie. Wakati huo unaendelea kucheza cheza hapa kidogo. Jamani, wanaanzia mbali sana, wamepanda ndege. Hey!
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana,
Waharakishe, waharakishe kidogo. Leo lazima tu tumtambulishe, hata kama itasumbua. Hii ilishapangwa, hata kama ni ngumu kumeza itamezwa. Hata kama ataenda hivyo hivyo, alimradi nilifika ofisini. Nini? Studio, lete lete. Safi sana. Wasogee mpaka mlangoni hapo mara moja. Wasogee, wasogee hadi hapo mlangoni, wasogee, wasogee, wasogee hadi hapo mlangoni, wasogee. Studio, hatuendi pamoja. Tunaomba nafasi ya wazi.
Wapambe kama wapo.
Sina budi ila niusifu,